Afrika. Leo nataka tutazame jambo moja jepesi. Tumekuwa tukitazama namna ya kuvunja madhabahu, namna ya kushughulika na madhabahu za asili, lakini leo nataka nikuongezee kitu. Kwa nini tunaomba maombi haya? Ndiyo muhimu sana, lakini kabla sija kuongezea hicho kitu, nataka nikuweke aware kidogo kuhusu maombi yenyewe. Kuhusu maombi yenyewe. Maombi si kusema sema tu, maombi si kupiga piga kelele, maombi si lamentation peke yake. Maombi ni mawasiliano baina ya nafsi ya mtu na Mungu wake. Maombi ni mawasiliano baina ya nafsi ya mtu na Mungu wake. Mungu anasema hivi, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu mfano wa bendera, zitakuwa nyeupe mfano wa theluji. Anachotazama, nataka utazame aya, njoni tusemezane. Kumbe maombi ni matokeo ya masemezano ya mtu na Mungu wake. Ndiyo maana maombi pekee Mungu anayoyapokea kwa mwenye dhambi ni maombi ya toba peke yake. Usianze maombi yoyote, masemezano yoyote na Mungu kama hujaomba toba, hujafungua mlango wa Mungu kuwasiliana na wewe. Isaya 41:21 anasema hivi, leteni maneno yenu asema Bwana. 41, leteni maneno yenu asema Bwana, leteni haja zenu, leteni haja zenu, hoja zenu zenye nguvu, asema Mungu wa Yakobo. Isaya 41:21, haya leteni maneno yenu asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu asema mfalme wa Yakobo. Kumbe maombi ni hoja zenye nguvu. Sio kila hoja unaipeleka, ni lazima iwe na nguvu, iwe divinable. Hii ndiyo matokeo ya kutofautishwa kwa Eliya na watu wengine. Eliya alitembea na Mungu kwa nini? Kwa sababu maombi. Yakobo anasema kwenye kusoma waraka wa Yakobo anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, alisimamisha mvua kwa neno lake. Mvua ilisimama kwa neno lake, mvua ilinyesha. Kwa nini? Alijua alikuwa anapeleka hoja zenye nguvu. Eliya alikuwa very sharp, alikuwa straight na alikuwa short. Anapeleka ombi linaeleweka, yani sharp, straight na short. Kwa mfano mwepesi, unatafuta kazi,